Usiogope, sema amen. Musa anawaambia songa mbele, waambie wasonge mbele. Na mimi niwaambie wana Liko Jibu kwa Yesu, songeni mbele, mabati yanakuja. Songeni mbele, makeji yanakuja. Bwana tunayemwamini hajawahi shindwa na jambo lolote. Hebu sema amen. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, usinililie, ni wakati wa kutenda, ni wakati wa kufanyaje? Wa kutenda. Wakati wa kutenda ni wakati wa kuchukua hatua. Mtu mmoja aseme amen. Tazama jirani yako, mwambie chukua hatua. Mtu mmoja akanalia, akaambia ndoa yangu ina shida. Ndoa yangu baba sielewi. Mimi baba, yani mimi baba, yani mimi baba. Naambia okay, nisikilize. Mwambie jirani yako, msikilize mchungaji. Nikamwambia shida kwenye ndoa iko kati yako na mume wako. Wote mmefungwa. Halo? Kwa sababu wanasemaje? Nikamwambia wote mmefungwa. Wewe umefungwa, mume wako amefungwa. Kwa hiyo cha msingi hapa wewe ufunguliwe naye afunguliwe. Akasema mchungaji, sijakuelewa. Mimi huwa naomba sana, huwa nashandalazi sana. Liko shaka saka. Nikamwambia kuna mtu ananielewa? Nikamwambia ni kweli unaomba, wakati wa kuomba umeisha. Wakati wa kuomba umeisha, ni wakati wa kutenda sasa. Nikamwambia hivi, ni kweli unaomba, ila umefungwa. Kama nimefungwa wapi? Nikamwambia umefungwa kwenye kamba inaitwa hakuna kusamehe. Tazama jirani, tazama mchungaji. Umefungwa kwenye kamba inasema hakuna kusamehe. Baba na msimamo, mama na msimamo. Hiyo ni roho kamili ya mateso. Si kama mtu ananielewa. Hiyo ni roho kamili ya mateso. Kila unachotaka kufanya hakiwezi kwenda kwa sababu hilo roho la kutokusamehe kwenye ndoa limekamata. Kwa hiyo baba akasema mimi biashara zangu zitaendelea tu. Mimi na magari matano si nini. Nikamwambia usiposamehe hizo gari zinakuja kuyeyuka ndugu yangu. Akasema wewe bwana wewe, uone mimi nilivyostawi. Nikamwambia wewe umestawi, subiri uone. Unapogombana, mnapogombana, tazama roho ya baraka inaanza kumwacha mama, inaanza kumwacha baba. Mnabakia mnatazamana tu, mnabakia mnatazamana tu. Ukitaka ulikuwa unalia, nataka nikwambie sio wakati wa kulia, sio wakati wa kuomba, ni wakati wa kusamehe. Unaposamehe mbingu zinafunguka, malango yanafunguka, ardhi zinaanza kutoa miche. Hebu sema amen. Sasa unaomba, sasa unaomba, si Bwana ameshajibu, amesema samehe. Kama hutaki kusamehe, bado unamwendea Bwana. Sasa Bwana unataka afanye nini? Ha? Alinijiaga mwanangu siku moja, baba mimi mke wangu hii, nikamwambia we samehe. Huyu hapa nikamwambia fanyaje? Samehe. Mimi bwana baba unajua mimi sielewi. Nikamwambia we samehe. Na baba wewe hujui tu. Nikamwambia mimi ninachokisikia fanyaje? Samehe. Lakini mzee wewe bwana wewe. Yaani mzee ungenisikiza. Sasa nikusikilize sauti mimi niliyopewa ni ya kufanyaje? Samehe ili maisha yaendelee. Ili maisha yaendelee. Alivyosamehe Mungu akafungua. Yule mtoto anaitwa nani mwingine? Sasa wana Elia mtumishi wa Bwana mwingine tena. Nisaidia kusema amen. Kwa kuna mambo hayaendi kwa sababu hutaki kusamehe. Kwani amefanya dhambi gani ambayo huwezi kusamehe? Kwani amekupiga mikuki mingapi? Yesu alipigwa mikuki lakini akasamehe. Damu zilivuja. Wewe hata kachonde tu, hata katone kadamu akajamwagika. Katika jina la Yesu Kristo, pokea roho ya kusamehe. Pokea roho ya kusamehe. Pokea roho ya kusamehe. Pokea roho ya kusamehe. Kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unataka mambo yako yaende. Sasa yataendaje wakati hutaki kusamehe? Halo? Ndio kwani ndio somo uliopanga kutufundisha? Wewe si unalia? Wewe si unalia? Wewe si unalia?